Mtu amepotea, mke hajui habari ya mumewe yuko wapi. Hii ni la kwanza. Pili, mke anajua mume wangu yuko gerezani na hatotoka ila baada ya miezi 3, miezi 4, miezi 5, nenda mbele sasa, mwaka mmoja, miaka 2, miaka 3. Kadhalika mtu ameenda kufanya yuenda kufanya kazi, mke anajua mume wangu yuenda zake kufanya kazi nje kwa contract ya siku fulani. Nini hukumu ya kila mmoja katika haya? Maanake haya mambo yatafautiana. Hapa kuna hukumu waliopotea hajulikani habari yake, au sio? Huyu ni mbali, huyu twajua mwingine yuko gerezani, lakini mimi naye kukutana huyu ni mpaka baada ya mwaka, mpaka baada ya miezi 6, mpaka baada ya miaka 10. He, upo? Hii ni masala yake. Mwingine mimi najua hakufungwa, lakini yuenda kufanya kazi Arabuni, yuenda kufanya ghaibuni. Huku sema ghaibuni, sio? Mnasema ghaibuni? Anakwenda kufanya kazi ghaibuni. Ghaibu ni kitu ambacho hukijui wewe, jua anaenda kufanya kazi. Ala kulli hal, la mushaha fil istilah. Anaenda kufanya kazi nje muda fulani, nini hukumu yake? Kwa kwanza nataka ieleweke jamanini, ndoa sisi wanaume tusichukue kwamba ukishakumuoa mwanamke sharia imekupa nafasi ufanye utakalo wewe. La, kuna baadhi ya mambo ni haki yako, kuna baadhi ya mambo ni haki yake. Siseme kwamba mimi nikikuhitajia wewe tu, yeye akikuhitajia wewe hana haki. Makosa, madhambi ni madhambi. Akikuhitajia kama anenavyo Ibn Abbasi katika tafsiri ya aya, wala hunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, ni haki wafanyiwe kama kwamba wao ni haki wawafanyie nyinyi bilma'ruf. Kawaida kawaida, wewe waweza kukaa siku ngapi bila mke wako? Kama wewe mwanamume na yeye kama yeye mwanamke, useme mimi naweza kuvumilia, lakini wewe kuvumilia kwako utavumilia kama nani? Mwanamume. Na yeye atavumilia kama nani? Mwanamke. Kisha hiyo kawaida itie katika mawazo yako wewe, ufikiria wewe, wafikiria kazi ni muhimu kuliko mke, lakini yeye sasa yuwafikiria mume ni muhimu kuliko kazi. Manake hebu chukua kinyume, mke wako akwambia mimi nenda mimi kufanya kazi. He, mimi nitakaaje? Mbona wewe husemi yeye atakaaje? Chukua tu, badilisha hapa. Mume wangu mimi nenda kufanya kazi. Ah, wewe usende, wache mimi nikafanye kazi, wewe kaa. Tufanya kazi kwa, yani kwa mpangilio uliopangwa na sharia ya kumruhusu mpaka huyo mwanamke afanye kazi. Manake haya nao masala marefu. Je, mwanamke afaa kufanya kazi? Ukiangalia katika siaki za Qur'ani ni kwamba mwanamke hakupangiliwa kufanya kazi, kwa sababu angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu, kwamba sisi tupate utulivu kwake, si yeye apate utulivu kwetu, kwa sababu sisi hatutulii. Sisi hatutulii. Kwa nini hatutulii? Kwa sababu sisi saa zote tutatakana tufanye nini? Tushughulike. Na ndio Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Allahi Adam, msiukurubie huo mti, shetani asiwafitini, akawatoa peponi. Aliwaambiaje? Fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa. Hakuna na fatashqa ya watakao kutoka ni wangapi? Wawili, ni baba yetu Adam na mama yetu. Ilikuwa yatakiwa mutateseka nyinyi, lakini utakao kuteseka ni wewe, sababu hapa peponi hakuna kwenda kufanya kazi kutafuta chakula. Chakula we tamani tu, embe lile laja lenyewe. Lakini mkishuka huko duniani sasa ni wewe ndio ukalime, Utukwe mahindi hapa upeleke mikoa mingine ukauze, umletee yeye hapa. Anayesumbuka nani? Yeye anasubiri tu. Tena pengine akusubiri hana la maana kubwa, akusubiri kwamba kuna harusi. Yaani wewe kwenda kusumbuka umletee za harusini. Sasa Mungu amwambia Adam, ukija ardhini wewe, mukitoka hapa utakaye kusumbuka ni nani? Ni wewe. Sasa ndio Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine akatuambia kwamba litaskunu ilaiha, ili nyinyi wanaume mupate sukun, sababu nyinyi mutahangaika, mwishowe mkija nyumbani nana kashakuandaa, nana kashajiandaa, anakusubiri wewe. Lakini wewe ukiingia nyumbani waanza piga simu, uko wapi? Ah, niko kwenye jam hapa. Yeye yuko kazini, wewe uko kazini. Sasa sukuni hiyo nani mwenye kumpa mwenzake? Ilikuwa atakiwa yeye akupe wewe sukuni, yeye hayuko naye nyumbani, mbio maofisi, yeye ana kazi nyingi kushinda wewe, ana mikutano ya siasa hata. Sasa umeona? Sasa kwa mpangilio, kwa ikhtilafu ya wanazoni, lakini asli mwanamke ilikuwa hakuwekewa kufanya kazi. Sasa wewe chukua hapa kwamba yeye mke amekwambia bwana, mimi nenda safari miezi 6, jibu lako litakuwa vipi? Ah, basi nitaoa. Kwamba wewe si umeruhusiwa kuoa. Sasa na wewe kwa nini umwage? Sasa wewe umfikiria wewe ungeoa, sasa yeye afanye nini? Tena umempa muda ambao mwenyewe Mwenyezi Mungu hajawahi kumpa muda huo. Wajua zamani mtu akifiliwa na mumewe ilikuwa akikaa eda mataan ila alhaul, mwaka mzima, mwaka mzima. Lakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo ajua kwamba hawa watu, wajua ilikuwa ni ada ile, makabila walikuwa na ada hiyo, wakikaa mataan ila alhaul. Qur'ani ikaja ikawakubalia mwanzo, lakini ikaona la, hii Qur'ani yatakiwa iende kwamba Qur'ani ni sharia. Mwanamke hawezi kukaa mwaka bila kukutana na mumewe. Mwaka bwana, hatari sana. Kwa nini mimi kama mwenye Mola Subhanahu wa Ta'ala nimemuumba na najua udhaifu wake, baada ya miezi 4 huyu mwanamke huwa haoni asikia mtaka mumewe. Kwa hiyo nimwekee ule ule muda ambaye kwamba mimi ndo nimemuweka. Kuna kiungo fulani kimewekwa cha subra cha mwanamke, kikifika miezi 4 chaanza kublink, betri ya kuonesha yaanza kuisha, kwamba sasa hakuna tena kukaa kustahimili. Haswa nyinyi watoto wenu wasifiliwe na waume zao, baada ya eda kaeni muulize, mwanangu, kama kuna kheri imekuja usirudishe, usituogope sisi. Maana kuna wengine majumbani hutokota, lakini huogopa, ataambiwa salala, ameshuka jana eda. Sasa kishuka jana eda haimtoshi tu hiyo miezi 4 na siku 10. Jamanini, miezi 4 na siku 10 ni siku nyingi nyingi, na wewe uketizie humlisha tu miezi 4. Imam Shafi asema sihalalishi kwa mwanamume kukaa siku 4 min duni an yaghshaha, bila kumkurubia mkeo siku 4, masiku 4 wewe ukae huja tabaruku, haitakiwi. Sasa wewe fikiria miezi 4 na siku 10 na bado ataka kumuongezee. Sasa kuoana kuna haki ya mume kumfanyia mke, kuna na haki ya mke kumfanyia mume. Iwapo kwamba mume amejulikana kwamba huyu muda fulani hatoweza kukutana na mkewe, mke ana khiari ya kwenda kufisahi ile ndoa. Mke ana khiari. Angalia katika sharia kuna kitu chaitwa ila, walladhina yuluna min nisaihim. Ila ni mwanamume kuapa, mimi sitolala na wewe. Tunajua maana kulala, kukusudiwa mume kama hujui basi wewe haya si yako, ngojea ukioa utajua. Mume anapomwambia mke wake, mimi wallahi sitolala na wewe miezi 5, asipofuatisha kumwambia nimekuacha, atakwenda kuachishwa. Huwa mulin, huwa yeye sasa ni mulin. Akhiari baina mawili, akafir, atoe kafara kuvunda kile Kiapo chake au amuate ule mke. Sasa wewe mtukue mke umwambie miezi 5 mimi sitolala na wewe, kwa nini umpe punishment hiyo? Sasa suala, kwa nini yekwe zaidi ya miezi 4? Kwa sababu kama nilivyokuambia, betri ya mwanamke ile recharging battery yake ina uwezo wa kuoperate ile system mpaka kwa miezi 4 na siku 10. Baada ya hapo haina tena uwezo, utaiua mashini, itakuwa imekosa moto. Kwa hiyo angalau kila baada ya miezi 4 uichaji kidogo. Na hii ni tabia ya wanawake wa kikawaida. Bila shaka hapo kuna natofautiana, kuna wengine waweza wao wenyewe hata kuketi miaka 2, lakini yale pale maelewano. Lakini sharia haikukupa ruhusa wewe kumkatazia mkeo kwa kuwapa. Wewe na yeye la mwenyewe mwataka mketi tu hivyo hivyo, muweke wenyewe kila mwaka mara mbili, sawa? Mmekubaliana wenyewe bwana. Mwezi wa kwanza mkionana mwezi wa kwanza, sasa hamuonani tena mpaka mwezi wa 6, yale makubaliano. Lakini kisharia ye ana haki na wewe una haki. Sasa mume akijulikana amefungwa kwa muda ambao kwamba mke hatoweza kumvumilia, ana haki ya kumwambia mume amuate, wala hatoambiwa ametaka talaka bila ya sababu. Mume amepotea hajulikani. Mume amepotea hajulikani. Na saa nyingine utaona watu hukwambia simjui yeye yuko wapi wala sijui jamaa zake. Sijui mlioana vipi. Yaani umeolewa na mtu humjui yeye wala humjui jamaa zake. Sharia yatuambia hupigiwa muda ambao kwamba ule muda hawezi kuishi tena. Kwanza lazima tujue ile kadhia yenyewe, kapotea katika mazingira gani, amezama baharini sehemu gani, sehemu hiyo kizamacho hakizuki. Maana yake papa huwa kilioko yu hukitukua haki ya maini. Huku nafikiri kuelezea mambo ya papa watu hawaelewi vile hakuna bahari. Yaani nikupe mfano, amezama kwenye bawa la Babati, na pale kwenye lile ziwa la Babati kuna mamba, sio mnaita mamba? Wewe ukiwa juu ya kidau wanakurukia, au ukiwa umeanguka kuna uwezekano wa kusalamika. Kwa hiyo anayeanguka tu moja kwa moja pale, tukiwa hatukumuona kwa muda wa siku, tutasema mamba washakula, ameshapata sadaka yao, au sio? Tena mtasubiria tena, kuna uwezekano, manake nyinyi mwaona yule aliyoko juu ya vidao wananyakuliwa, je, aloanguka majini? Kwa hiyo huyu huwa haina haja tena, tumwambia mke kaa eda la kufiliwa, ukimaliza yalla bisalama. Atakaa eda la kufiliwa baada, lakini kuhukumu hukumu ya hakim. Sasa tatizo ni kwamba amekaa eda akamaliza, kiume mara chikatokea ule wa kwanza, sio amekaa eda amemaliza akaolewa. Wewe umemuoa, wajua huyu mume wake alikuwa amefanya nini? Amefariki, au sio? Siku hiyo wasikia wagonga odi, nani? Mimi fulani. Manake kama hata ya kursi huipati, utaipata siku hiyo. Labda kuna jini, huyu kafa fulani fulani, si alikufa? Mimi sijafa. Si mimi, kama nilikufa ningesemaje kuwa mimi? We nani ulioko huko? Mimi mume wake fulani. Mume wake? Mimi ndo mume wake. Hukumu nini? Akitokea ile ndoa yako wewe ulomuoa mtu alokuwa amepotea, automatical yafisakhika, automatical ndoa yafisakhika. Kama kulikuwa kuna mimba ni yako, mimi nakwambia we subiri, hii mimba ni yako, lakini huu mke si wako tena, ni wangu mimi mwenyewe wa zamani. Na mimi yule mke ni wangu, lakini sifai kumkurubia mpaka afanye istibra bihaidha, akae mpaka apate hedhi moja, ili tujue ana mimba au hana. Usiwe na haraka tu, wa mke wangu alikuwa ameolewa, ah, basi ile ndoa haikuwa, leo mwangu mimi. Ah, ndio mwako wewe, lakini subiri mwanzo, sije ukazaliwa mtoto kisha ukamwambia upande wa kulia ufanana na mimi, upande wa kushoto ufanana na baba yule. Ah, ah. Tusizalie mix, taki zege. Kwa hiyo muache akae istibra kwa hedhi.
Baada ya kuwa tumejua uhakika kwamba hana mimba, hakuna kufungishwa ndoa, sababu ile ndoa haikutanguka. Ile ndoa automatically yafanya nini? Iko. Hii ilofungwa baadaye ni ya halali, lakini imeshatanguka. Sasa imetanguka, mwambie sasa si wangu tena, basi mpa mwenyewe mahari yangu. Hakuna kupewa mwenyewe mahari yako. Kwa nini wewe ulitia mkono kizani? Maanake hapa nkuoa kwa bahati nasibu. Hapa umeoa kwa bahati nasibu, huregeshewi mahari. Useme ah, sasa mahari yangu. Pengine umemnunulia kitanda kizuri zaidi ya kile. Huyu mume wa kwanza alokuja mpata bojo sasa. Ilikuwa godoro dogo, kitanda kidogo, sasa ampata ofa. Kwa hiyo mume akiwa hajulikani au ajulikana lakini muda ni mrefu, mke amepewa ruhusa. Kadhalika hukumu ni hiyo hiyo, mume yuko lakini yuko yuko. Umenifahamu Kiswahili hapa? Mume yuko lakini yuko yuko, maanake yuko kama pia mke ana haki. We sasa mimi hukunioa kwamba unilete. Wajua wanawake kama nkula kwao walishwa, kama nkuveshwa kwao waveshwa, kama mingine mingi husimamiwa, lakini kuna huduma la ulimwengu mzima wataka kumfanyia, hakuna wezao ila mume. Sasa na wewe ikiwa mume huduma hiyo humpi, ulikuwa umempangia apate wa, utakuwa umemdhulumu. Haifai, ni makosa, ni makosa sana, ni madhambi. Kama yeye ni madhambi kukukataza wewe, na wewe ni madhambi kumkataza yeye. Kama wewe ni haki yako yeye kukusikiliza wewe, na wewe ni haki yako kumtii yeye. Kwa hiyo mume yoyote ambaye kwamba amepotea au ataka kwenda kufanya kazi safari ya nje, ni lazima kupatikane kuridhiana baina yeye na mke. Mke akakwambia bwana, la, afadhali tubakie twapata kula hichi hichi kidogo, lakini yasitupelekee tukawa tena mimi akipita mwanamume namtamani na wewe akipita mwanamke wamtamani. La, ni afadhali tuweko hapa na hapa. Wewe mwenyewe angalia, huwa wewe huko mambo kazi, ikiwa huko wewe huko mambo kazi, hana wewe huko uko safari. Kisha ndio utakamwambia mke wako wewe saa zote uko online, alikuwa unataka fanya nini sasa? Ngao ule mke mwenyewe umezoea saa zote uko kwenye na tasbihi, ya Allah, bismillah, tawakkal ala Allah. Sayyidina Umar wakati wa khilafa yake, namalizia, aliandika barua kuambia watu warudi kwenye jihadi. Kila alomaliza miezi 4 arudi zake. Kisha jihadi, mwanzo ndo kuna jihadi huku nyumbani, njoo ujadidishe nguvu. Ukija huku urefresh, ukirudi huko utarudi na nishati kamili. Pia huku kuna service yatakufanyiwa. Mmeacha majanareta huku hayawaki tena, oil imekuwa chafu, njooni musafishe oil majumbani mwenu, murudi tena kwenye jihadi. Mwachie majanareta na nguruma vizuri vizuri.